Mtazamaji, tukisonga mbele, kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini kimeongezeka hadi asilimia 7.15 leo baada ya watu 105 kuthibitishwa kuwa na virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita kati ya sampuli 2,868 zilizopimwa. Jumla ya visa vya maambukizi hapa nchini sasa ni 36,829. Hadi sasa watu 68 wamepona kutokana na ugonjwa huo wakati wa kipindi sawia. Hakuna kifo kilichoripotiwa. Purity Museo na taarifa hiyo.
Baada ya matumaini ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini tangu katikati ya mwezi Agosti, kiwango cha maambukizi kimeanza kuongezeka. Jana na leo kiwango cha maambukizi kimeongezeka hadi asilimia 6 na 7 mtawalia na kuzima matumaini ya kuangamizwa kwa janga hilo. Visa 105 vya maambukizi ya virusi vya korona vimeripotiwa hapa nchini katika muda wa saa 24 zilizopita kutoka kwa sampuli 2,868 zilizopimwa na kufikisha 36,829 jumla ya visa vya maambukizi vilivyonakiliwa tangu tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu. Jumla ya sampuli zilizopimwa hapa nchini zimefikia 514,482. Kati ya maambukizi hayo ni watu wawili pekee ndio raia wa kigeni. Watu 88 ni wa kiume na 22 ni wa kike. Wa umri mdogo zaidi ana miaka 2 huku wa umri mkubwa zaidi akiwa na miaka 95. Katika muda wa saa 24 zilizopita, kaunti za Nairobi na Busia zimenakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya 33 na 15 mtawalia. Mombasa ni ya tatu ikiwa na visa 9 vya maambukizi, Bungoma visa 8, Kiambu, Nakuru, Bomet na Garissa na Taita Taveta visa 4 kila moja, huku Kajiado, Kakamega na Kisumu zikithibitisha visa 3 kila moja. Kaunti za Machakos, Meru, Kitui na Trans Nzoia zimethibitisha visa 2 kila moja, huku Murang'a, Nyeri na Laikipia zikiripoti kisa kimoja kila moja. Hakuna mtu aliyefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita, huku jumla ya watu walioaga dunia ikisalia kuwa 646. Wakati huo huo, watu 68 wamepona kutokana na ugonjwa huo, ambapo 38 walikuwa wakihudumiwa nyumbani na 30 wameruhusiwa kuondoka hospitalini. Katika ngazi za kimataifa, zaidi ya watu milioni 30 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona na 949,686 wamefariki. Hayo ni kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins. Watu wapatao milioni 20.7 wamepona. Nchini Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson ataamua mwishoni mwa wiki iwapo ataimarisha mikakati ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo baada ya kusema nchi hiyo sasa inashuhudia awamu ya pili ya chamuko ya ugonjwa huo. New Zealand haijaripoti visa vipya vya maambukizi kwa mara ya kwanza katika muda wa wiki 5, huku kitovu cha maambukizi nchini Australia, Victoria, ikishuhudia ongezeko la maambukizi huku vikwazo vikilegezwa. Haya yanajiri huku kukiwa na uwezekano wa Canada kushindwa kukabiliana na janga hilo kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi. Mkoa wa Ontario umepiga marufuku hafla za karamu na kutoza faini watu wanaoandaa mikutano ya hadhara na kukaidi masharti mapya. Purity Museo, Darubini.